Twaelekea katika ukingo wa bandari. Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, bali tumekaribia, karibu tutafika.
Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye unatufuatilia katika kipindi hiki maalumu kinachohusu historia ya kanisa la Kristo mnamo karne ya kwanza hadi hapa tulipo baada ya Yesu kuzaliwa. Na hivyo nikushukuru sana. Tunapoanza kipindi hiki tena jioni ya leo, nikualike kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako ambao unaendelea kujifunua kwetu kikamilifu. Kupitia somo hili tusaidie kutambua imani yetu na kujengwa kwako siku zote za maisha yetu, ili tukafae kwa ajili ya kuokolewa.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba umembariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji na wote wanaotufuatilia katika kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante sana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa leo tukiwa na mchungaji Julius Temba kwa mara nyingine tena. Bila shaka haujambo.
Sijambo na nabarikiwa sana na mkutano. Hofu yangu ni kwamba mkutano wetu unakwenda kuisha.
Unadhani kwa kuwa mkutano unaenda kuisha, ni nini hasa ambacho leo tunahitaji tufanye? Unaweza ukatukumbusha kile kilichopita pengine juu ya historia ya kanisa la Kristo?
Tulijifunza kanisa letu lilianza na familia kama tulivyoona, na baadaye likawa la kitaifa, taifa la Israeli, lakini Yesu katika Agano Jipya akalitengeneza kanisa na akaliacha mikononi mwa mitume. Aliliacha kwa mitume wake wale 12 ambao walikuwa na kanisa hilo liliitwa Primitive Church au Apostolic Church kwa maana ya kanisa la mitume. Lakini baada ya wanafunzi kufa, alikuja mwingine, ilikuja era nyingine ya maaskofu waangalizi iliyokuwa inaitwa Post Apostolic Church. Sasa unapochukua Primitive Church au Apostolic Church ukaunganisha na hii Post Apostolic Church, unapata kitu kinachoitwa Early Christian Church, kanisa la awali.
Naam.
Lilidumu kwa muda gani? Kuanzia wakati wa Yesu mpaka mwaka 325, wakati ambapo kulitokea mkutano unaoitwa Nicene Council au mkutano au mtaguso mkuu wa Nisea. Mtaguso huu ulifanyika katika mji fulani huko kule Uturuki unaitwa Nisea, na ndio maana unaitwa Nicene Council au mtaguso wa Nisea.
Naam. Asante sana. Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji, umeweza kukumbuka jinsi ambavyo kanisa hili la awali lilivyoanza, linalojulikana kwa jina la kanisa la Kristo. Na miongoni mwa mambo ya msingi sana tuliyoyaona baada ya mkutano huu kuitishwa na kukaliwa na miongoni mwa maaskofu, kuna mambo yalitokea. Je, unaweza ukatujuza kidogo?
Kilichosababisha mkutano huu utokee, mara nyingi toka kanisa limeanza, unakumbuka hata pale Yerusalem wakati walipoanza kuzuia watu wa mataifa wasibatizwe mpaka watahiriwe, basi mkutano wa kwanza ulianzishwa na unahesabiwa kwamba huo ni mkutano wa kwanza kusolve matatizo ya Kikristo. Mwenyekiti wa mkutano alikuwa ni Petro, na walisuluhisha watu wakaambiwa, sasa msiwasumbue tena kwa habari ya kutahiriwa, ila wazuieni watu wasile vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu au wanyama waliosongolewa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukaona kwamba kumbe mwafaka wa lile baraza ulikuwa hauna haja kwamba umetahiriwa hujatahiriwa, maadamu umempokea Yesu Kristo, lakini shida kubwa usile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo walimaliza. Sasa kanisa lilivyosafiri katika wakati huu wa mitume walioachwa na Yesu Kristo na wale ambao walikuwa baada ya Yesu Kristo, mtaguso wa kwanza, huu mkutano wa kwanza ulihusisha wanafunzi wa Yesu.
Ndio. Naam.
Mtaguso wa pili sasa unakuja kuibuka hapa katika mkutano wa Nicaea, na kulikuwa kuna mgogoro tuliuona.
Naam.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Arianism aliyeibuka na kusema Yesu si Mungu. Kulikuwa kuna wanaoitwa Docetism walioibuka miongoni mwa wale maaskofu waliokuwa wanasema Yesu hana ubinadamu, na kuna wengine walikuwa wanaitwa Marcionites na wengine ambao waliibuka wengi.
Naam.
Na kwa kuwa mfalme aliyekuwa amesimama wakati huo ni Constantine, akaona dola yake inaingia tena kwenye mgogoro wa kidini wakati alikuwa ameshawaimarisha.
Ndio.
Ikabidi aite mkutano haraka na akauagiza ufanyikie katika mji wa Nisea kule Uturuki, na mkutano huo ukaitwa Mtaguso wa Nisea.
Naam.
Ulipewa jina lingine linalojulikana kama Synod. Synod ni mkutano uliokuwa unahusisha tu viongozi wa dini, maaskofu. Kwa hiyo waliitwa maaskofu wote duniani waliokuwa wakiangalia Ukristo na walikusanyika pale Nisea kutatua mambo hayo. Lakini kingine katika kilichokuwa kinatafutwa pale ni kuhusiana na tarehe halisi ya kusimika ili sikukuu ya Pasaka iliyokuwa inaabudiwa iweze kupata mahali pa kwenda, kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro.
Ndio.
Wale Warumi wa magharibi walikuwa wanaadhimisha Pasaka kulingana na tamaduni za Kirumi za kuadhimisha sikukuu ya Ashtaroth, ndio maana ilikuwa inaitwa Easter.
Naam. Naam.
Wale wa mashariki wenyewe walikuwa wakiadhimisha sikukuu ya Pasaka kama vile Wayahudi walivyokuwa wakiadhimisha. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta settlement ya hii hapa. Pamoja na hayo pia ndio mwanzo sasa wa kuingiza pia tarehe ya kwanza ya kujadili kuhusiana na kuhamisha ibada ya Sabato kwenda Jumapili.
Naam.
Kwa hiyo kuanzia huko mpaka mwaka 325 watu walikuwa wakiabudu Sabato.
Ndio. Naam.
Lakini kwa kuwa sasa wameingiza mapokeo kanisani, kuna wanaosema tuabudu Jumapili, kuna wanaosema tuabudu Jumamosi kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Mgongano ukaingia hapo. Kwa hiyo hapo sasa ukaitishwa mkutano ulikuwa unaitwa Nicene Council na ulifanyika.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Tunaona mkutano huu kwa kweli ulifanyika, na miongoni mwa mambo ambayo yalitokea ni yale ambayo mchungaji Julius Temba ametueleza. Pengine ilikuwa ni nini hasa makusudi? Maana inaonekana huu mkutano si kwamba tu ilikuwa ni kusolve migogoro kama hiyo, lakini ninaona nyuma yake kama kulikuwa na pazia fulani. Je, unaweza ukatukumbusha kidogo?
Ilikuwa tu ni kuruhusu mapokeo ambayo yalikuwa ikataliwa na Wakristo yaingie. Na kulikuwa kuna mgogoro sasa, unaambiwa kuna wale wa West ambao walikuwa wa Constantinople na hao wale wa West ambao walikuwa ni Warumi na hao wa Eastern waliokuwa Constantinople.
Aha.
Nakumbuka jana nilisema vizuri kama sio juzi kwamba Constantine alipohamia Byzantium na pale Byzantium ukaitwa Constantinople.
Naam.
Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna dola mbili lakini ziko chini ya Constantine.
Aha.
Na sasa dola hii ya Rumi inataka kufanya mambo yale ya kitamaduni na mapokeo, Eastern hawataki. Kwa hiyo Constantine akawaita ili awatulize, na pamoja na kumaliza hii migogoro mingine midogo midogo. Ninachoweza kusema ni kwamba mkutano huu uliitishwa, ilikuwa ni Mei mpaka Agosti, tarehe haijaelezwa vizuri.
Ndio. Yaani kati ya mwezi wa 5 mpaka wa 8.
Walikaa mwezi wa 5, ujue kilikuwa ni kikao kigumu, kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 wanajadili. Na mkutano huu ulikuwa ni mzito kwa sababu ulihudhuriwa na wale mababa wa imani walikuwa katika huu mkutano, na ulikuwa ni mzuri sana, lakini ulikuja na mapokeo yaliyoumiza baadhi ya Wakristo.
Naam. Ah, mbona sasa inashangaza kiasi fulani.
Naam.
Kama mkutano ulikaa tangu mwezi wa 5 mpaka wa 8, alafu unakuja na mapokeo. Kulikuwa na mafanikio kweli hapo?
Mafanikio walitengeneza kitu kinachoitwa kanuni ya imani.
Aha.
Kwa wale watu wa Anglican lakini pia na Roman Catholic wanaweza wakaelewa kuna kitu kinaitwa kanuni ya imani ambayo inaitwa Nicene Creed. Sio tu kwamba walikaa pale wakatatua migogoro ya Arianism, bali pia walitengeneza kanuni ambayo inaongoza kanisa hilo mpaka leo.
Ndio.
Sasa kwenye kanuni hiyo ilimbana Arianism kwa sababu Arius alikuwa anasema Yesu si Mungu, na hii inasema ninasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, na inapoendelea kusema inasema inamtambua Yesu Kristo kama Mungu, inamtambua Roho Mtakatifu kama Mungu, na inamtambua Mungu Baba kama Mungu, yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo walifikia hapo, na Arius akakamatwa akawekwa kizuizini na kikundi chake kikamalizwa kabisa.
Aha.
Kwa hiyo Unapozungumzia kitu kinaitwa kanuni ya imani, ilianzia pale
Mwaka wa 325 na mambo mengine mengi yakaletwa.
na yakaletwa pale.
Pengine mchungaji, unaweza ukatueleza katika ulimwengu huu wa leo tunaposhuhudia migawanyiko mikubwa katika jamii ya Wakristo wengi, sababu hasa ni nini?
Katika Ukristo, kumbuka nimesema kitu kimoja ambacho wasikilizaji wangu natamani wakielewe na watazamaji, kwamba mtaguso huu ulifanya mambo mengi sana. Baada ya mtaguso huu kukamilika, kingine ambacho nataka nikizungumzie vizuri zaidi, walikubali kwamba sikukuu ya Pasaka iliyokuwa ikifuata kanuni za Kiyahudi kama ilivyoanzishwa na Musa pamoja na wale waliotoka Misri mpaka wakati wa Yesu na ilipokuwa inaendelea, ambayo ilikuwa ikiangukia siku yoyote ya juma, wakasema hii tunaipiga full stop, na hiyo sasa lazima iadhimishwe katika siku ya Jumapili kuenzi ibada ya Mungu jua wa Warumi, kwa sababu miungu yao ilikuwa imeshaingizwa ndani.
Karibu. Naam.
Kwa hiyo hiyo sikukuu ya Pasaka ilipoingizwa pale ndani, ikaitwa Easter kwa sababu waliokuwa wakiadhimisha walikuwa wakiadhimisha kama Pasaka, lakini wakaibadilisha wakasema Easter kwa sababu ilibeba vitu vingi vya kipagani.
Okay.
Wakasema kuanzia sasa itaitwa Easter, maana yake Ishtar au Ashtaroth, akisherekea sikukuu ya mwanawe kufufuka anaitwa Tamuzi. Ndio maana unaposoma katika kitabu cha Ezekieli, mtazamaji ataenda kuangalia mwenyewe Ezekieli sura ile ya 8 kuanzia fungu la 10 na tukianzia 14, 15, 16, utakuta wanawake wanaketi na kumlilia Tamuzi.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna jambo moja sitamani kulisema, lakini walikuwa wakimlilia siku 40 ili Tamuzi afufuke. Na ndio unaweza kuja kuona ili zamani Wayahudi walikuwa hawafanyi kitendo cha kufunga siku 40, lakini Ishtar alipoingizwa na kuunganishwa na Pasaka akaja na ule utamaduni wa wanawake wakimlilia, lakini walikuwa wakifunga katika siku 40, na ndio maana unaona leo imeambatana na sikukuu ya Pasaka ambayo wengine iliingia kama mapokeo.
Ndio. Naam.
Mapokeo kuna yanaweza kuwa mazuri au mabaya, ndio wakaja kuiita Kwaresma ya siku 40.
Lakini pengine mchungaji Julius Temba, umetueleza katika utangulizi wetu kule tulikotoka tangu kanisa la awali lilivyokuwa, na miongoni mwa maaskofu akiwepo Ignatius wa Antiokia alisimama kuitetea imani kupitia maandiko matakatifu, na hata inaonekana ya kwamba alimwaga damu.
Ndio. Naam.
Sasa haya mapokeo ambayo yanakuja na kutokea katika huu mkutano yalitokea wapi?
Haya matukio yametokea mwaka 325 AD wakati Ignatius alikwisha kufariki na hao wengine walikuwa wamekuja. Mfano ukiangalia hapa kuna mtu anaitwa Eusebius alialikwa kwenye mkutano. Alialikwa nani? Kama mwandishi wa habari, na alikuwa ni mwandishi aliyeandika habari za kanisa la awali. Yeye ndiye ameeleza kwamba yale Eusebius kwa kweli anaheshimiwa kama mtakatifu, na yeye ndiye amesema kwamba yale mapokeo yalitoka kule kwa Warumi yakaingizwa kanisani yanayoambatana na ibada hii ya Pasaka, na hivyo ikatolewa amri kuanzia siku hiyo Pasaka lazima ianguke wakati wa Jumapili moja.
Ndio.
Na wale wa Misri, wale Warumi walikuwa wakiabudu mungu wao anaitwa Ashtaroth, ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye alibeba sura ya mungu mwezi, na wanasema sherehe lazima ifanyike wakati mwezi ukiwa mpevu, yani ile duara la mwezi limekamilika, ili kuashiria nguvu ya mungu mwezi ilivyoingizwa kanisani.
Ndio.
Kwa sababu sasa kesi kubwa ya mfalme Constantine alikuwa anataka kuunganisha wapagani na Wakristo ili kuwe na amani. Kwa hiyo walivyosumbuka sana wakasema, hata hivyo tunapokuja kuadhimisha hii sio Easter, hii tunaifanya kuwa Pasaka. Alafu huyu mama ambaye mnaweza mkasema kwamba anaabudiwa kule, wakasema huyu ataitwa Malkia wa mbinguni. Na baadaye wakatafuta, tukuja kuangalia baadaye huko mbele kwenye mwaka 1050 na kuendelea, ndio wakaingiza tena wakaingiza mafundisho ya Maria ndani ya kanisa na akabeba ile nafasi, wakasema hao walikuwa wakiabudu Mungu wa kipagani, sasa tuchukulie sio Mungu wa kipagani tena, sisi tunamwenzi mama wa Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo tunabeba haya mapokeo tunayabadilisha kuwa ya Kikristo kwa nia njema, lakini kimsingi Mungu alikuja kukataa baadaye ili huyu aitwe sasa.
Naam.
Unaona sasa ni Mungu aliyekuwa anaitwa Mungu mke na malkia wa mbinguni, na alivyoingizwa kanisani wakaacha mengine wakabeba ile malkia wa mbinguni wakaingiza kanisani, na ndio maana wanamuita malkia wa mbinguni, lakini kimsingi Mungu ana malkia.
Naam. Bila shaka huo ni mshangao. Maana kwa hakika kutokana na hili yawezekana inasemekana katika Ukristo leo zipo jumuiya mbalimbali zilizoleta mgawanyiko mkubwa na hasa jumuiya kuu nne.
Ndio. Na
Unaweza ukatuambia hizi jumuiya ambazo pengine leo zimeendelea kuwepo katika ulimwengu wa sasa?
jumuiya hizi ninaomba kidogo nijaribu kupitia karatasi yangu hapa ili kwamba tuweze kuangalia hizi jumuiya ni nne kweli, ambazo ukitafuta kanisa la Kikristo limegawanyika katika hizi jumuiya.
Naam. Ndio.
Ya kwanza inaitwa Mennonite Movement, aliyeanzisha alikuwa anaitwa Grebelmans.
Ehe.
Hii inaunda makanisa ya Anabaptist, Mennonite Church na Quaker Church. Hawa ambao wanaitwa Anabaptist walikuwa wakiamini katika ubatizo wa maji mengi ambao tutauzungumzia siku ya leo pia.
Ndio. Okay.
Na hawa wa Sabato wametoka katika chimbuko hili kwa sababu nao wanaamini katika maji mengi na mafundisho yao mengi yalikuwa yanaendana. Lakini movement nyingine au jumuiya nyingine ilikuwa inaitwa Luther Movement.
Ndio.
Luther Movement tutaangalia mwaka 1500 karne ya 16 alipingana na mambo mengi, akaenda kanisa la Ujerumani.
Ndio. Ndio.
Huyo alikuwa ni padre, alikuwa kasisi, akaandika sababu 95 za kupinga mapokeo yaliyokuwa yanaingia ndani kama mvua, pamoja na yale tuliyoyasema. Ndio maana ukienda kwa madhehebu ya Lutheran unakuta hawakubaliani na ibada ambayo ni ya kuingiza au kuingiza mapokeo ya huyu Ashtaroth, lakini kuna baadhi ya vitu wanaweza wakavishika kama kuadhimisha sikukuu ya Easter.
Sawa. Mapokeo.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine vinakuwa humo ndani. Kwa hiyo Luther Movement ilianzishwa karne ya 16 na hii ilijumuisha makanisa mawili tu ambayo tunayaona katika dunia leo, Lutheran Church na Moravian Church.
Aha. Ndio. Ndio.
Hayo ni mawili. Lakini kuna movement ya tatu ambayo ni jumuiya ya tatu ilikuwa inaitwa Puritan Movement. Hii ilianzishwa na John Calvin, ambayo makanisa yote ya kiroho ya Kipentekoste, Assemblies na mengine yote yako hapa.
Ndio.
Mwasisi wao ni John Calvin, yanaitwa Congregational Church, makanisa yote ya kiroho, na kuna moja linaitwa Presbyterian Church liko hapo. Na ndio maana unaweza ukasema utakuta kila mtu yuko mahali pake.
Naam.
Lakini kingine ni kinachoitwa Purification Movement. Hii ilianzishwa na mfalme wa Uingereza alikuwa anaitwa Henry wa nane. Henry wa nane alimpa talaka mke wake. Alivyompa talaka mke wake akataka kuoa mwingine.
Ndio.
Padre akamzuia. Nakumbuka ni askofu alimzuia. Akasema utakiwi. Akasema kama ni hivyo sasa mimi ninaanzisha kanisa langu. Akasema wale maaskofu wote walioko Uingereza wanaokubaliana na mimi waje kwangu mimi kama mfalme.
Wakaenda.
Wakaenda, ndipo mwanzo wa kanisa linaloitwa Anglican Church lilivyoanzishwa. Wale maaskofu wakamfungia ndoa na kutoa talaka kwa yule mwingine. Kwa hiyo mgawanyiko ukatokea hapo na hizo movement zote zikaishia hapo. Lakini Anglican Church hawapo wenyewe, wapo pia na kanisa lingine katika ulimwengu huu linaloitwa Methodist Church.
Naam.